Utaratibu wetu wa Kiafrika, hata kwa hali ya akili ya kawaida, mtoto na siku chache tu ndo ana ndoa yao, hata suti hazijapauka hata kupauka, hata vumbi tu iliyokuwa bado imo. Kweli leo unasema nataka kwenda kusalimia mwanangu.
Huyo Kinyambe si nimemzaa mimi? Kwani kwenda kuna matatizo gani?
Kuna mtoto anafyatuliwa? Hakuna mtoto anayetotolewa. Na kama umemzaa wewe, utakiwa wewe ndio wa kwanza kuwa na hekima na busara. Wewe juzi tu hapa leo unataka uende kufanya nini?
Basi
Bora nenda, watoto hata wana familia sema kwenda kumsalimia hata mjukuu wao. Siku mbili tatu tunataka kwenda. Una jambo gani? Hivi uoni kwamba itakuwa ni jambo la kushangaza hata upande wa wenzetu wa pili, upande wa mwanamke, hata majirani wanakuta mama na umekasana, nenda kwa mwanangu, wanakuta nakaa pale. Wenzako hata miezi angalau kasai naenda. Sikiliza, neno ndoa lichukulie kama lilivyo ndoa na mapana yake. Kwenye kama wanao wamefunga ndoa, we mwalimu wa ndoa yao. Sasa wewe ukiona hali kama hiyo, unakuwa na maamuzi ya haraka ya namna hiyo bila hata kuona mbali. Mimi siwezi kukubaliana na wewe.
Tatizo langu we mume wangu, unaona mimi nikienda kwa mtoto nitafaidi. Sasa nenda wewe ukafaidi. Nenda.
Sikiliza mama, wewe ndio mke wangu ambaye sina mipango ya ndoa nyingine tena, lakini nimeagizwa na Mungu kwamba niishi na mwanamke kwa akili, nisiishi na mwanamke kwa jeuri. Ndio maana nakuelimisha. Alafu kumbuka, umeagizwa mwanamke umheshimu mume na mume umpende mke. Alikuwa na makusudi, kwa nini hajasema mpendane?
Ongea mdomo mali yako.
Wewe unatakiwa niheshimu, mimi nikupende. Sasa hivi vitu vitafakari. Ninapoongea kitu usitake kushindana kama CCM na Chadema. Usipende kushindana kama Simba na Yanga. Ndio maana mnaambiwa mwanaume ni kichwa cha nyumba, lakini mnashindana na Mungu, mnaenda bijini. Mimi sitaki nikuamrishe na kuelimisha.
Ongea mdomo mali yako.
Uwe mstaarabu, sawa? Waache wapate raha zao, waone ndoa silivyo, wapate na machungu kidogo, baadaye unaenda ngoja niwatembelee wanangu siku mbili tatu. Wapi na wapi, sijaipata kuona. Kwa usembe gani niseme nenda?
Basi sipiki sasa.
Akili zako siku half time au
Sipiki.
nasema na ingilia yangu yanatokea huku. Kweli uvumilivu. Ukiona wasee wameishi mpaka useni na wake zao, sio wameishi kwa raha. Wameruka vihunzi vingi, matatizo, milima na mabonde, inabidi kuvumiliana kweli. Vingine unaweza ukaoa wanawake ukajasa mkoa mzima, naona cha huyu na cha huyu, nafikiri huyu ndio nafuu hivi, na sitakubali, nasimamia hapo, nasimamia hapo, nakuwa na msimamo kama Nyerere. Kikataa kitu kakataa, kaona mbali. Sisi na haki sawa, haki sawa. Andamana nenda paka mbinguni kama kweli haki sawa. Kama haki sawa na mwaka unaokuja naenda kliniki mimi. Na wewe akija jambazi unatoka. Si haki sawa?
Nimeshiba, naenda kula jikoni. Kwani lazima nile na wewe?
Au na mimi.
Sinaenda kula jikoni mimi sili na siwezi nikala na wewe hapa. Hapo hapa nina hasira. Hasira zimenikabakaba kumilo. Yaani unanichungulia mimi. Utadhani kama unijui unanichungulia tena kwa mara ya pili unanichungulia.
Kama nani ndio nisikuchungulie mimi. Wewe
Mwanaume kweli wewe, sijui ndoa yetu itafika wapi. Tunaanza kuchungulia na kwenye kuoga. Ah. Bora tu ni.
Ha. We.
Unasema?
Mwanzo mkali.
Mbona chumvi kawaida tu?
Ha?
Mbona chumvi ipo kawaida?
Ha. Unajibu wewe, unajibu, unajibu.
Ah?
Ya, unajibu.
Eh?
Wa, unajibu mimi.
Ngwe!
Ha? Unajibu, unajibu.
Wajo!
Ha, unajibu.
Wakipanga!
Ha, unajibu.
Wakisu wajo!
Ha. We. We si ulale eti. Ha? Haya. Wewe. So, endelea, wewe sio wewe endelea. Haunifahamu tatizo langu, haunielewi. Wewe subiri. Ha. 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 We. We. We si ulale eti. Ha. We si ulale, mbona hivi wewe eti? Wewe. Nianze kila mimi kuoa kifupi fupi hiki kisumbufu. Nina akili kweli mimi, nina akili mimi kweli, nilianza kuoa kama hichi kweli hiki. Wewe si ulale wewe. Wewe. Hivi kisago nilichokupa ya kutosha eti? Ha? Haujatosheka kisago eti? Aendelea nakwambia. Alafu mimi usipolala hapa wewe hadi asubuhi ndaamkia kwa mchungaji. Hey, ndaamkia kwa mchungaji kusema yule amesha haribu kiapo chetu. Wewe ingia humu ndani, huu muda tuone sasa. Ha. Huu ni muda wa kwanza wa kuchangia shuka, njoo humu ndani.
Nalala peke yangu mimi kweli mimi. Jifikirie fikirie uje ulale na kuomba sana.
Ha. Saa 8, saa 8. Ha. Ni saa 8 pale. Hasa si ndio muda wa kuchangia shuka una wewe eti. Huu ndio muda wa kuchangia shuka. Unipe mvuke bwana, nipate mvuke. Mwanamke kama nimesingiziwa kimwanamke hiki, mbona kama nimesingiziwa eti. Hiyo hapo nimekuchakaza kwa jeuri yako. Tena ungeendelea tena. Eh. Kaoya kasipate kazi. Tajari kaoya kasipate kazi mwe. Hivi vile hata mkosi ni wao nyumbani.
Kuna mashindani. We.
Unasema we?
Nisanga
Hujanitandika mi ngumi hapo, hujanitandika ngumi.
Nisamee.
Nikusame?
Ah we. Nisamee mke wangu.
Hapa hakuna cha kusameana hapa. Upanga kwa upanga.
Samehe mara 70 mke wangu.
Nikusame? Wewe ulinisamea ulivyonitandika ngumi hapa.
Alisema nimeshakusamehe.
Ulitaka mpaka uninyofoe mimi jicho.
Nimekusamehe tayari.
Unisamehe? Ungenisamea mimi unge.
Mwite baba mchungaji. Baba mchungaji.
Eh?
Nitajie namba ya mchungaji.
Namba za mchungaji za nini?
Nimpigie nimwambie kusema kuna matatizo, ashuhudie unachonifanya.
Aone ninachokufanya. Mimi nilimpigia mchungaji wakati unanikunguta hapa nani? Ulivyonikunguta ngumi hapa nilimpigia nguti, nilimpigia mchungaji.
Ulijikata kiume. Wewe Juma. Majirani wao chumba cha pili.
We, kelele hapo. Unamuita nani saizi usiku? Kwani mimi wakati unanikunguta ngumi niliwaita majirani?
Nimeshanyamaza.
Nilikuwa nakufa kizaeleza tu kama hivi.
Baba Juma.
Ha! Mimi nilimuita Baba Juma wakati unanitumbua nani? Ulivyotaka tena ulitaka unitumbue na jicho. Utaka mimi niwe chongo?
Baba Juma.
Unapiga. We, unyamaza. Mimi bado nilikuwa nalia kisailence.
Nimenyamaza mke wangu. Nimeshatulia.
Unanyamaza unyamaza.
Nimeshanyamaza. Nimenyamaza.
Sasa hapo hapo nyamaza.
Njoo na mke wako Baba Juma. Njoo na mke wako.
Ajana jeshi kubwa. Mimi mwenyewe.
Mke wako nimuelewa. Anamnyamazia.
Wakati nimefunga mlango atapita wapi? Hapa ni yani mkuki kwa mkuki.
Wewe.
Hapo hapo furukuti. Nimetumia hapo mbinu za kivita leo. Nimetumia mbinu za kivita make kwani niliwaita mimi ulivyokuwa.
Wewe mwite na mwenyekiti.
Ha!
Mje na balozi na mwenyekiti.
Ah! Ndo namuita na balozi. Nani ninapata hasira hapa.
Wewe. Baba nani? Wewe Baba Juma. Pitieni pale kituoni mshindwe defender.
Ha!
Delivery ya mafuta.
Unaita na polisi?
Aje na afande Erasto.
Ha!
Msitue na afande Erasto.
Mimi nilipeleka polisi na kuuliza.
Na afandedu msimsahau afandedu.
Nikunguta hapa ngumi, niliwaita kina Afande Edu. Ngote niliwaita kina Afande Edu.
Pitieni Uyole hapo. Wewe. Pitieni hapo Uyole msitue afande Lazaro kituoni hapo. Pitieni defender.
Wewe ngote utarudia kunikunguta ngumi urudi.
Sirudi.
Sema sirudi tena mama.
Sirudi mama.
Sema sirudi tena mke wangu mpendwa.
Sirudi mke wangu mpendwa.
Na ukirudia?
Na ukirudia
Sio urudi. Nasema na ukirudia nikufanye nini?
nikufanye nini?
Mwanamke.
Aya,
Mimi naona kama siamini amini maeneo haya.
kuna bwana kampata kamfungulia library hapo kati tu hapo.
Kweli nitamkuta kweli kabisa.
Utamkuta kabisa, twende sasa hivi ndio mida yake ya kufungua sasa hivi.
Machungu mi hapa na machungu. Mume wangu.
Sio hapa wewe.
Sasa nazidi kuchelewa, hasira zinanipanda kwa mimi.
Sio hapa. Wewe vipi hapa?
Ndio huyo hapa.
Ndio huyu hapa.
Kwani kuna nini? Eh?
I can't believe my nose. Ngoja nisogee maeneo haya. Hey, ukisikia vita vya maji maji ndio leo vinahamia maeneo haya.
Hivyo vita vinatokana na nini? Basi kweli.
Nasema utanielewa sana mwaka huu.
Ah.
Nitakapo mwaga damu hapa ndio utakaponielewa.
Mwambie.
Ha! Yaani wewe unatembea na mme wangu.
Mume wako gani? Mbona
Wewe unatembea na kinyambe, utembea na kinyambe wewe.
Ndio huyo, ndio huyo huyo.
Kinyambe yule mwenye macho ya makengeza makengeza nitampeleka wapi yule?
Ha! Yaani umetembea na mme wangu afu namtukana tena. Hey, afu mimi ananipandisha hasira kumilo nimfumue achembe nini?
Sina muda. Sina muda hata na wewe.
Mfumue.
Sina muda na wewe Kinyambe kwanza. Na wewe dada umechanganyikiwa. La sivyo nahisi huko ulipotoka umekunywa pombe na ulidhamiria kuja hapa kuniletea fujo.
Ha! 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 Nimechanganyikiwa, anaanza tena zaidi kunitukana.
Anakuongezea machungu.
Hey, aise nitamfumua fumua vitu za chembe hapa.
Mfumue.
Sikia niwaambieni.
Hey,
Nahisi nyie huko mlipotoka mmekuja kunivamia ofisi yangu. Sawa? Na humu kwenye hii ofisi kuna kama milioni 50.
tukuvamie wewe nani?
Nahisi ikipotea ni nyie hapo.
Ah.
Kwanza naona kama mnanichanganya vile. Subiri.
Akuchanganye nani hapa? Aondoki mtu mpaka damu imwagike hapa.
Ah, damu imwagike sasa,
Ndio maana
Ndio maana
subiri nipigie polisi simu aje hadi hapa aje wakamate.
ha! Umesema unapigia polisi? We amesema sijasikia, amesema unapigia wanaruka na kukanyaga naona.
analeta polisi tukimbie.
Halo.
We
Kuna watu wamekuja kuniletea fujo katika ofisi yangu. Washenzi wakubwa nimekuja kunichanganya katika ofisi yangu mimi. Watu wazima ovyo. Eti Kinyambe, Kinyambe nimpeleke wapi? Mwanamume mwenyewe macho kulia kushoto. Aha! Chezea mjini hapa.
Yaani mama, yaani ile harusi ilikuwa sio harusi ya mchezo. Yaani harusi ilikuwa ya kukata na shoka, ni harusi kweli. Maana ile shela ulivaa wewe, ile shela kama muhindi, yani kama muhindi kasoro rangi tu. Alafu ile suti aliyovaa mmeo, MC anavyotangaza pale suti ile inatoka London, kila mtu aliamini. Yaani ile suti ni mkaa, suti inakuwa kama sijui mkurugenzi, sijui meneja, sijui wa wapi, sijui wa kampuni gani, sijui yani. Mtoto yule alijua kuchagua nguo. Ale mtoto bwana sijui alikuwa na director yule anamdirect. Ile shughuli bwana. Ile shughuli bwana. Yaani ile ni shughuli. Sasa kiatu sasa. Mtoto wewe, yule mtoto bwana alijua kuchagua vitu. Yule mtoto alikuwa na director.
sasa baba, nashukuru kwa kusifia ile harusi.
Asante mwanangu.
Lakini ukisikia nikwambie tu kitu kimoja.
Ndio mama.
Ukisikia kwamba ndoa yangu imeharibika, imevunjika na nini, ukaniona nimekuja na mizigo hapa nyumbani, usije ukashangaa.
Sijakuelewa hapo kivipi?
Umenielewa vizuri tu. Yaani ukisikia ndoa yangu imevunjika, mimi na Kinyambe tumeachana, usije ukashangaa kuniona na mizigo hapa nyumbani. Mimi Kinyambe ananitesa na kuninyanyasa. Kinyambe huyu eti mimi ananinyima chakula.
Kinyambi huyu huyu au mwingine?
Roho inaniuma sana. Huyo huyo. Anakomba mboga, anakata ugali mkubwa hivi. Alafu anakomba mboga yote. Eti mimi niwe nakula ugali peke yake, yeye anakula na minyama. Mimi nikisema nigusa ananikunguta, ananipiga mfumo wa maubongo.
Mimi nasemaje? Kama kaanza mchezo huo sasa. Kama kaanza mchezo huo, wewe hajakutoa polini.
Alafu huyo Kinyambe huyo eti anaanza kusingizia, eti anasingizia, ananikunguta, anaanza kulisingizia. Chumvi nyingi, chumvi nyingi kwenye chakula, ananikunguta ngumi. Yaani mimi nimechoka hapa, mimi na Kinyambe kama vipi basi. Nimeshachoka yani.
Sasa mimi nasema hivi. Yaani hilo neno umeshasema kwangu. Sasa ina maana wewe hakukutoa polini. Unaona? Na nyumba hii nimejenga sio kwa ajili yangu. Mimi hapa niende wapi?
Course.
Mimi nakwenda kaburini hapa tena. Niende wapi? Nimejenga nyumba hii kwa ajili yako. Kama yeye anafanya mambo namna hiyo, mimi sijamuozesha yeye afanye hivyo. Na sijamuuzia mtoto, mimi nimemuozesha. Sio nimemuuzia kabisa. Sasa mimi nasema hivi. Wewe nasema yule baba yake nitamwendea huko huko. Bora nichezewe mimi kuliko kuchezewa mwanangu. Utarudi hapa.
Mimi nasema hapa siendi kwa Kinyambe leo. Hapa siendi.
Imefikia, yani imefikia yeye sasa nakuona wewe punch bag. Yaani akutie mingumi, yani akupige kisa nini?
Vizazi vidogo vidogo tu. Eti anasingizia eti umeweka, mbona umeweka chumvi nyingi kwenye chakula.
Mama yangu amekufa, mke wangu amekufa, mama yangu ndo wewe.
Huyo anaanza kunikunguta, ananipiga.
Kama mama hayupo, wewe ndo mama yangu. Sasa haiwezekani wewe akufanyie punch bag.
Ndio hapo nashangaa.
Nasema hivi, mimi nitakwenda kwa baba yake.
Eti anaanzisha Shaolin Temple mimi mwilini mwangu.
Nitakwenda kwa baba yake. Kama ndio hivyo nitakwenda kwa baba yake na nitamkomesha baba yake. Kwa sababu ndo alomlea mtoto vibaya. Baba yake nitamkomesha.
Course.
Kwa sababu mimi nimefanya kazi polisi kwa muda mrefu sana.
Hilo sawa. Mi baba tena umwambie tu babake. Umwambie kabisa mimi sirudi kwa Kinyambe mpaka tukae kikao kieleweke.
Mama wewe tulia wewe.
Kama ni adhabu naye apewe adhabu. Ndio mimi nitarudi kwa Kinyambe.
Nimesema mimi nilikuwa askari.
Lakini si wanasema kwamba ndoa, nilikumbuka mchungaji siku ile alisema kuvumiliana mpaka kufa.
Hapa nakomaa na mimi nakomaa mpaka unasikia Kinyambe. Nakomaa kwenye ndoa.
Unaitia aibu kabila, unajua wewe? Utu uzima wake na mambo unayafanya tofauti kabisa. Eleweki.
Hizo kelele kelele mtaani, watu watajikusanya hapa, yani utajitia aibu. Leo umekunywa pombe za aina gani?
Wewe usiniletee maneno kama hayo mimi.
Tena nafikiri sio pombe za heshima. Umekunywa wewe malapulapu, si mataputapu, si malapulapu.
Umeamua kunitukana.
Wewe umekunywa mafuriko, sio bure.
Umeamua kunitukana nauliza. Senga tuheshimiane. Senga tuheshimiane, na mtu anayekuheshimu muheshimu sana. Mimi nina hasira na mwanangu. Usinikatize, nataka nikumalizie.
Unaongea mdomo, unaongea mkono.
Mwanangu mnamburuza mwanangu mimi. Kwa kuwa yani wewe kisenti chako ulichotoa, sasa unaona kama umemnunua mtoto.
Sikiliza mwenzangu, sikiliza. Wewe mtu mzima, mimi mtu mzima. Hapa nilipo na niacha sherehe. Mimi mguu huu ulikuwa ni kwako katika mambo yetu ya kawaida. Lakini nakuja wewe, nakuja hapa mfurugo kama askari wa fosi fosi. Sijaelewa. Bora jieleze, sema kitu gani kimefanyika. Sasa na sasa hujui utakusanya watu bila mpango na watu wanatujua mimi na wewe.
Si ndio ajue maovu yenu wewe na mwanao? Wakija ndio atajua kweli nyinyi na mwanao kenge watupu. Ndio atajua sasa. Wewe na mwanao kenge, na ukoo wote kenge, familia yote kenge, ndio atajua watu wakija hapa. Okay?
Ha!
Okay? Alright.
Yaani mimi nimefika sehemu unanipa cheo cha kenge.
Yaani nimekuheshimu, ningekuita mamba kabisa.
Kwa mimi ni kenge katika msafara wa mimamba. Kama mikenge si msafara wa mamba na kenge wamo, basi we mamba, si ndio? Nani mwenye heshima sasa kati ya kenge na mamba? Si grupu moja tu.
Unaletea jeuri. Umefika hatua hiyo. Tuheshimiane. Wewe tuheshimiane, unasikia?
Tusimame wapi?
Wewe yani nyinyi mfanye mwanangu mimi kingongoni niwaangalie tu. Sasa mwaka huu ndo mtanijua, mtajua majina yangu nini. Kwamba mimi mtoto yule sijakuozesheni, nimekuuzieni kabisa.
Sikiliza.
Nimekuozesheni sio kukuuzieni.
Sikiliza Pembe. Pembe. Mimi na wewe sio kufikia hatua hiyo. Hivyo nashindwa nini ukaja kwa ustaarabu, tukaja tukaongea kuna tatizo. Mimi hivi nilikuwa nakuja mguu huu kwako. Eh? Na mimi naonekana najua sasa nashangaa unakuja na kama askari wa force force.
Sasa ndo mnijue kama mimi kwani nikuwe polisi. Sio polisi tu, polisi, korokoni, askari, sungusungu, afande, yani force, jeshi la wananchi yani. Yani ndo mnijue mimi nani. Nyinyi mnataka muelewe, mnachezea chezea mtoto wangu, mnamfanya kigongondo ya. Mnamfanya yeye nazi.
Ulimi huo Pembe, huo ulimi.
Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Ulimi ni mbaya kuliko nyundo.
Utanifanya nini sasa?
Ulimi ni mbaya kuliko risasi.
Utanifanya nini?
Ulimi ni mbaya kuliko kalamu.
Sasa nauliza utanifanya nini sasa? Wewe mimi nishakwambia maneno yote, utanifanya nini wewe? Utanifanya nini? Mimi nimeongea najiamini bwana.
Okay.
Najiamini bwana.
Kwa ulishajipanga.
Mimi najiamini. Hao sana.
Na kuswalika ulishajipanga kuleta mfurugo, si ndio?
Bora unichezee mimi. Ukinichezea mimi lakini mwanangu. Nakuona kama yani unanitia kidole cha macho.
Kwa naikamata gredi ya taifa ya umeme kwa mkono, naikamata tu pap.
Wewe grade ya taifa?
Mi gredi ya taifa.
Wewe grade ya taifa wewe, wewe grade ya taifa wewe, wewe grade ya taifa.
Pembe utachanganyikana hapa.
Wewe grade ya taifa.
Sikiliza Pembe, natumia ustaarabu ili tumalize vizuri. Mimi si nikorofisi. Usipige sitata gari la polisi wakati wewe una leseni ya kuendeshea. Na kuomba, kila binadamu amesaliwa na jasiba. Kila binadamu aliyesaliwa ana upole. Kila vitu vinatumika kwenye nafasi yake. Upole, wenda wazimu nini? Kila binadamu kwanza mwenda wazimu. Akizidisha bangi, sigara, pombe kidogo anakuwa mwenda wazimu. Sasa mimi kama umekuja huko network hazina akili, mimi siwezi kufuata akili yako. Sikiliza Pembe, naomba leo tuachane, usiendelee. Na kwenye vita hakuna refa, kwenye vita hamuna refa. Kama kuna kiingilio
Unaweza vita? Unaweza vita?
bila kiingilio sipigani. Mimi nina akili, siko kama wewe. Miaka hii pigana kwa akili, watu waburudike na sisi tumefaidika.
Wewe muoga. Wewe muoga. Yaani bora ulivyoongea mambo ya busara.
Kama na manguvu sipigana na uchumi.
Ungeni Uchumi kivipi sasa?
Pigana na uchumi kama una manguvu, unapigana na watu. Sasa na mtu bondia kwa mke wake, kutana na wanaume wenzie, anatafuta namna ya kuelekea Istanbul.
Unasema?
Goal kick.
Umesema?
Kona niona navyoongea vizuri kwa ustaarabu na nafasi, mimi ni mtu wa kuchezewa chezewa.
Kwa unaamua kunitukana?
Islamabad.
Unaamua kunitukana mitusi eh?
Allah. Chezea nafasi nyingi, sio mimi. Moyes.
Bwana mimi nakwambia matusi nakuvumilia.
Tulia nakwambia.
Nakuvumilia. Tusi kubwa leo tukana nakuvumilia bwana. Unajua sio tusi kutukana mwenzio sasa hivi.
Sasa utamjiaje mwanaume mwenzio kwa jazima namna hiyo? Blood skirt. Kimini. Tena nakwambia tulia.
Sasa utaishia matusi tunakwambia.
Kelele ko.
Oh, utaishia matusi.
Moyes.
Nini? Wewe bwana matusi hayo.
Tena tulia.
Nakuvumilia najua. Mimi nakuvumilia unasikia?
Ah, usigonge hapa. Kagonge kwenye gereza la Ukonga, Keko wala wapi. Shock up.
Wewe si unajua mimi nakuheshimu. Mimi nakuheshimu bwana.
Nakwambia hivi, kama una hamu sema. Kama una hamu sema. Walio mng'oe Idi Amin sisi.
Pigana sasa tukatukana mitusi mikubwa kama hiyo. Pigana sasa uone.
Bangladesh.
Pigana uone sasa. Unakimbilia matusi bwana.
We, hebu potea huko.
Wewe mkubwa mzima tukana hadharani.
Congratulations. Potea huko.
Sipotei sasa.
Potea nakwambia.
Sipotei sasa.
Hapa tutatafutana hapa. Kabla ya yote wachilia virundi nani miguu. Top. Say. Singapore. Sasa heshima jitawale hapa.
Of course.
Sawa bingi.
Sasa samani mwenzangu, mse mwenzangu, my sweetheart, my honey, my carpet,
Ndio mume wangu. Ndio mume wangu. Ndio mume wangu.
my freezer. Kutaka kuweka mambo vizuri ni tusitumie jasiba. Sawa. Tumetoka mbali pembe.
Kwa hiyo tusitumie jazba. Yaani mimi nakasirishwa.
Okay. Sasa na maana yangu kusema kwamba panapokuwa na watu wazima hakiharibiki kitu. Utu uzima dawa.
Of course, of course kabisa.
Kwa maana kwamba mimi nafungua kikao rasmi ili tuyaweke sawa mambo. Kwanza mimi na wewe tumetoka mbali sana. Ni kama wewe tairi la kushoto, mimi tairi la kulia. Ili likikata huku na ili linakata huku. Hawa zawadi tu kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo mimi yani hata nikikorofishwa nafanywa mwanangu vibaya, yani mimi nicheke nifurahi tu eh. Yaani nafurahi yani. Mwanangu ananisa nifurahi tu eh. Ndio unavyotaka nifurahi tu eh.
Sasa naomba nitoe nafasi ya kwanza kwa sababu wanasema ladies first. Wamefika mpaka Beijing. Nilijua mwaka huu ataenda mpaka mbinguni kudai haki zao. Sasa atatangulia. Sema mwanangu.
Of course. Mimi kweli yananiuma, mimi naumia sana moyoni. Huyu kwanza alinifumua ngumi ya pua, eti ya pua. Alinifumua ngumi ya jicho, eti mimi anitumbue jicho mimi Kinyambe. Alafu eti mimi niwe chongo. Alafu tena huyu hapa tena ananichungulia eti mimi kuoga bafuni. Eti mimi naenda kuoga, anaanza kunichungulia mimi eti nimeumbika umbikaje wakati mimi tunalala tu pamoja. Na kwa nini anichungulie? Eh? Alafu tena hapo hapo
Hey, taratibu mwanangu, nakwenda wapi huko?
Mwache aseme. Ana haki ya kuongea bwana. Mwache aseme bwana, amalize hasira.
na lazima niseme hapa
Asije akatumbuka.
tena anatembea na mwanamke anai amejazana na haya na haya yamejaa.
We mama acha uongo, unajua mama mkwe.
Anatembea kweli, anatembea naye. Mimi si nimeenda hadi dukani kwake. Na kwa nini nisiseme ukweli hapa?
Twende kwa taratibu.
Ana ndoa ya nje, ametoka nje ya ndoa, amefanya michepuko.
Wa. Ha.
Na kwa nini afanye michepuko wakati tumefunga ndoa kanisani? Kiapo kimekataza kuchepuka.
Ha.
Na wakati wa matatizo haya magonjwa yako 1235,000 na milioni karibu 10.
Of course.
Ha.
Of course.
Alafu anachepuka. Anataka kununulia mwanangu, sitakubali katu.
Amechepuka. Kachepuka kabisa, kachepuka.
Sasa kama tunataka kuweka kitu sawa sawa, tumpe nafasi na yeye aseme. Sio mnakatana.
Yaani wewe, yani umpe nafasi huyu mhalifu. Huyu ndio mhalifu.
Of course.
Anaongea nini? Unataka ajipendelee mwenyewe?
Ndo aliyechepuka huyo, amechepuka.
Eh? Na wewe ndio mwanao utampendelea. Aongee nini? Mwenye yake kuongea ni huyu aliyoonewa.
Mwanangu ongea.
Huyu ndio mhalifu.
Ndio sheria.
Ajipendelee mwenyewe.
Ukunasema na ukunasema, tunakaa katikati.
Nasemaje wewe? Sikiliza bwana, sio sintibue hapa.
Kinyambe.
Abe.
Maana ya Kinyambe nimekupa makusudi jina Kinyambe, maana kwa Kiswahili kifurusi.
Ndio.
Lakini kifurusi kia mafanikio sio kia matatizo. Tulia hapa.
Huyu.
Tulia.
Na ndio wewe mwenyewe.
Sai. Singapore. Blandina. Tunapoongea tulia, ndio ni samu.
Of course, of course kabisa.
Hebu msikilize babako bwana.
Samahani. Tuelewane. Ameongea huyu na huyu.
Tena umechepuka.
Halo, tasafari.
Samahani.
Hey.
Ananiuzi huyu. Amechepuka njano.
Sikiliza mwanangu. Lengo letu kukarabati.
Hilo ni.
Tumpe nafasi kijana wangu. Sawa?
Lazima na mwanangu Kinyambe aongee.
Sawa, uongo mama. Ukweli.
Aongee na yeye.
Huyu hapa. Ajui kulala usiku, ajui. Analala magoti anaweka kichwani, alafu haemi usiku.
Ha!
Wanaume wangemtongoza linakataa, eti linasema nina mume wangu. Ana tabia mbaya huyu, ana tabia mbaya huyu.
Ha! Ha!
Haemi usiku akilala.
Se.
Na kwa siemi
Kome uwe maiti.
Anatisha usiku angilala, anatisha usiku. Anatisha sana usiku. Alafu huyu marehemu sana.
mkwami marehemu.
Se.
Marehemu bibi yako ndo aliyekufa, amekufa bibi yako.
Ha, eti baba, bibi marehemu eti. Wa baba, bibi marehemu.
Se.
Ha?
Itepa awe marehemu, awe amefariki, sio amefanyaje, inakuhusu nini mtoto mdogo? Haya mambo wekeni sawa ya huko.
Ha. Alikufa bibi yangu. Sawa. Nipe hela ya rambirambi, alikufa bibi yangu.
Ah.
Tulia.
Hey.
Tatizo ni sanga muwanke wangu.
Wanaanza kunong'onezana.
Nimechepuka kidogo baba mkwe.
Hakuna.
Keo sio kidogo mtoto.
Ha!
Mara 10 tu.
Yuko peke yake dada.
Mtoto sio kidogo
Anajisifia.
Hey,
mtoto, unasikia?
Ndio.
Nakuheshimu sana.
sikiliza.
Nini?
Sikiliza. We, se. Mimi ndio baba yako.
Na msikilize babako, nyamaza bwana.
Anataka
Tutaachana na mtoto wako.
Wewe, keep it up.
Usiniletee mambo ya ovyo, unasikia? Lia kwa baba yako. Mimi sio baba yako, unasikia?
Nasikia. Sikiliza, tuelewane.
Mimi sio baba yako, unasikia? Mimi sio baba yako wewe.
Sikiliza, halo.
Unaelewa?
Gari la mkaa linasumbua kuwaka, likiwaka ndio mnachokwenda huko.
Mimi nasema
Sikiliza, matatizo ya kukosa msaada kisaikolojia, kupotelea na mke wako kutokuwepo hapa kwenye ardhi ya duniani, ndio silete kunichanganya hapa.
ha! Ha!
We tatizo kisaikolojia, kwa sababu mke wako umekuwa peke yako, ungamtibe.
Anaanza kuingilia.
Wewe unaniletea uchulo hapa.
Ha! Tunaanza
Na wewe twende nyumbani.
Mwanangu nimemlea.
Unanisimanga mke wangu wewe namna.
kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mke wangu amefariki siku nyingi, unamsimanga mke wangu.
We baba, baba, nyamaza kwanza, nyamaza kwanza. Hapa mi naona kikao kimevurugika.
Haiwezekani mimi mke wangu amekufa siku nyingi hapa. Haya mnajandaje?
Subiri kwanza.
Ndio maana hakuna kuelewana kwa sababu ya kisaikolojia.
Mke wangu amefariki siku nyingi leo unanisimamia mke wangu wewe, unanisimamia mke wangu.
Hapa subiri kwanza tuanze. We baba.
Marehemu unawezekani.
Usinulie mume wangu.
We baba.
Yaani mke wangu ananisimbulia, mke wangu anamchimbua. Amefariki siku nyingi, haiwezekani. Leo lazima nielewe kwa nini amefanya hivyo. Sasa.
Kwanza
Nikukose mimi, nikukose wewe.
Sasa naona kilicho kuona kukumbia au nini?
si ndio hapo eti mimi niache eti niondoke na baba.
Ati mimi nikukose wewe, mimi nikajua huyu mjinga mjinga ataondoka na dingi yake.
Nana na akili. Kati ya akili naondoka.
Siwezi nikaondoka wakati kiapo kinakataza kuondoka.
Nene na akili.
Hapa tunakomaa mpaka kufa, uongo.
Hapa safi. Sasa hapo ndio nikakuonyesha maisha yenyewe sasa.
Ulinikumbuka Mahaba ya dhati Yametushukia.
Ati Yamenishukia.
Wewe Matumaini, wewe Matumaini. Matumaini mama, mama yangu Matumaini mwanangu, mwanangu dada.
Tulia. Sasa kilichokukorofisha wewe ni nguo yangu naikunja kunja au ni mimi? Na kama ni mimi, mbona nikunji mimi? Na kama ni watoto waliokuja hapa tuwaweke sawa. Nani na akili kati ya watoto na sisi? Nani na akili? Eh?
Jibu, maana unataka kuniulia mume wangu.
Wanasema utu uzima dawa. Sasa wewe mbona utu uzima wako sumu? Eh? Unaona? Unaona? Toka mwanzo nimesema tukae kwa utulivu.
Wewe Matumaini. Wewe Matumaini wewe.
Alafu maandiko yanasema utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mumeo, mtakuwa kitu kimoja na mwili mmoja. Nakoma mpaka kieleweke hapa. Hapo nadhani mimi nitakata tamaa? Unanisikia wewe Kinyambe? Hapa sikati tamaa, nakomaa na wewe mpaka Yesu atakaporudi. Kwa taarifa yako. Nikuache mimi niende eti sijui niende wapi? Sikuachi. Hapa nakoma mpaka kieleweke. Kwanza aisee, ila tulipendeza. Hapa tulipendeza kweli. Mtoto nimekaa nimekuwa kipotable. Aisee, sijui lakini si wanasema mafahali wawili hawaishi kwenye zizi moja. Aha. Kwa hapa tunaviziana. Mimi nikiwa mpole ndoa yetu itakaa tu vizuri eti. Eti namuuliza na ninajiuliza mimi mwenyewe. Mimi nitakuwa mpole saa hizi. Nataka tu ndoa yetu ikae kwenye mstari. Lazima ndoa yetu ikae kwenye mstari, kwenye mahaba ya dhati yale ya mwanzo mwanzo yale. Ya mwanzo mwanzo yalikuwa mazuri kweli, sio kama saa hizi tunaviziana tu, tunataka hadi kuuawa. Pumzika hapa, nitakuwa nakuja na kuchungulia chungulia. Ndio nachukua tu maujuzi maeneo haya.